Ndizo zinapiga? Tear gas, live bullets, killings. Eh? Huh? We have been tear gassed. There were live bullets hapa kunaitwa The Hut karibu na Narok Town. The meeting has been disrupted by the team from the government and also police officers. Yes, Governor Ole Ntutu hawezi kubali kwamba kinaumana. Eh, amepiga wamaa bana. Wamaa wamepigwa tear gas vibaya sana. Eh? Kwa sababu ya by election, eh? Kwa sababu ya just a by election. Eh? People have been disrupted. They have been dispersed. Huh? And it is what it is. Huh? Watu wamepigwa tear gas around. Huh? Watu wamepigwa tear gas kwa by election. Eh? In a by election. This is an election. Eh? This is an election. Look at that. Hebu angalia. Wamasai for the first time wanakula tear gas from a government they elected. Eh? And then the president wants their votes. He thinks this is Tanzania where he can eh? Chairman. Still, look at that. Watu wamekula tear gas hapa, live bullets. Huh? That is the situation. Huh? Serikali ya this is a by election. This is a voter and anataka president ametumana sasa, huyu atapigia kura aje akiwa amepigwa tear gas? Atapiga kura aje kwa UDA? Kusema tu kweli. How do you expect mtu apige kura kwa UDA akiwa amekuwa tear gas? It's not possible. Mr. President, you have to convince people vile ulikuja ukawadanganya ukawaambia ati utaweka pesa kwa mfuko na umeweka kwa mfuko yako. Sasa watu wameshajua, shenzi sana. Ha? Watu washajua umeweka pesa kwa mfuko yako. Sasa unawapiga tear gas. This is how you want to win the election. We are in Narok Town reporting live for Malema TV. We are in Narok Town where live bullets and tear gas and ay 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 unge tupa hiyo tear gas. Unge tupa hiyo canister. Ay, na imeenda wapi? Ya, nilikuwa nataka eh.
Anapiga watu wetu.
Haya, hivyo ndivyo iko situation. Ah, sorry, nyuma live, nyuma live.
Acha fikiria ime.